Ndugu mpendwa, karibu sana kwenye kipindi chetu tunachokienzi Wimbo wa Katikati. Tunasema hubirini kwa sauti za kuimba. Kumbuka madhumuni ya hiki kipindi, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kuweza kukuandaa na kukutayarisha unapojiandaa katika ibada ya misa pale Jumapili. Na la msingi ni kuwasaidia ambao tumejitwika jukumu la kuimba wimbo wa katikati pale kanisani, tuweze kupata tuni kadhaa ambapo tunaweza chagua mojawapo tuweze kuimba kwa ufasaha kabisa, na kukaribisha tuweze kuandamana pamoja hadi tamati. Kumbuka mimi nahodha wako Matu Salome. Studioni niko na mgeni ametuandalia tuni mbili za wimbo wa katikati, lakini kabla ya hayo nikupe maneno yanayotuongoza kwenye kipindi siku hii ya leo. Tunaongozwa na maneno ya kutoka Zaburi 150 mstari wa kwanza: msifuni Mwenyezi Mungu, msifuni katika patakatifu pake, msifuni katika mbingu zake kuu. Ndugu mpenzi mtazamaji, haya maneno yanatujuza na yanatukumbusha kwamba tunafaa kumsifu Mwenyezi Mungu kila wakati, kila pahali tulipo, tumsifu Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hiki kipindi tuko hapa kumsifu Mwenyezi Mungu kupitia nyimbo za Zaburi, nyimbo za kanisani pale, wimbo wa katikati haswa. Tunaposema wimbo wa katikati, je, mbona hili somo likaitwa wimbo wa katikati? Somo ambalo liko pale kati ya somo la kwanza na somo la pili tukaita wimbo wa katikati. Niliweza kuongea na baadhi ya Wakristo na walikuwa na haya ya kusema.
Tunaita wimbo wa katikati kwa sababu iko katikati ya somo la kwanza na somo la pili, na hivyo linasaidia kuunganisha somo la kwanza na somo la pili.
Ni sababu inakuja katikati ya somo la kwanza na somo la pili.
There's a kind of a connection of the reading because from the first reading and the Psalms, kind of a link between those readings, which kind of emphasize the theme of the day or the hour.
Ni wimbo wa katikati because you kind of go to the Psalms, you come from the main reading to the Psalm, then you connect with the New Testament readings, so you read the letters of St. Paul and you go to the Gospel. So it's a kind of reminding you, the connecting the Psalms and the Old Testament and the New Testament.
Umeweza kuyasikia mwenyewe. Tunasema wimbo wa katikati kwa maana ni wimbo ambao upo pale katikati ya masomo, uko katikati ya somo la kwanza na somo la pili, na pia inasaidia kutafakari somo la kwanza vilivyo kabla ya kuingia kwenye somo la pili. Na bila kupoteza wakati na kuletea mgeni wangu ambaye ni Francis Kithimba, ametutayarishia tuni mbili za wimbo wa katikati wa Jumapili ya pili ya kipindi cha Kwaresma. Kumbuka mpenzi mtazamaji, tuko katika mwaka ba mwaka wa kanisa, na tuko kwenye kipindi cha Kwaresma na tuko katika Jumapili ya pili ya kipindi cha Kwaresma. Na wimbo wenyewe umetoka katika Zaburi 116 mstari ni wa 10, 15, 16 hadi 17, 18 hadi 19. Maneno ya kiitikio yanasema hivi: nitaenenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Ndugu mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati, tusikize hizi tuni mbili. Burudika.
Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Naliamini Mimi naliteswa sana, ina thamani machoni pa Bwana, mauti ya wacha Mungu wake. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Ee Bwana, hakika mimi mtumishi wako, mtumishi wako, mwana na mjakazi wako, umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana, kulitangaza jina la Bwana. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaziondoa nadhiri zangu, nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako, ndani yako, ee Yerusalemu, Yerusalemu. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Naliamini kwa maana nitasema, mimi naliteswa sana, naliteswa sana. Ina thamani machoni, machoni pa Bwana, mauti ya wacha Mungu wake. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Ee Bwana, hakika mimi mtumishi wako, mtumishi wako, mwana mjakazi wako, umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea Ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana, na kulitangaza jina la Bwana. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, na mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako Yerusalemu, Yerusalemu. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai.
Ndugu mpenzi mtazamaji, umeweza kuzipokea hizo tuni kwa ufasaha na najua kwamba umeweza kuburudika sana. Na kando na hiyo umeweza kubarikiwa kabisa katika moyo wako. Uhuru ni wako sasa. Kama kuna tuni ambayo imekupendeza kati ya hizo tuni mbili, naomba uweze kuichukua na uweze kuitumia pale kanisani na uweze kuadhimisha ibada ya misa vilivyo. Na hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, tunafika kwenye tamati mwa kipindi chetu. Kipindi ni Wimbo wa Katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Sina lingine la kuamba ila tu kukutakia baraka yake Mwenyezi Mungu ikawe nawe na familia yako. Tupatane juma lijalo. Mimi ni nahodha wako Matu Salome. Kipindi ni Wimbo wa Katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Hadi juma lijalo, tumsifu Yesu Kristo.
Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni.
Semeni Bwana amelikomboa taifa lake, amelikomboa taifa lake. Haleluya! Semeni Bwana amemkomboa mtumishi wake, amemkomboa Yakobo.